Vizuri kuweza kuwa na ufahamu ya kwamba tunaishi katika kizazi ama majira ambayo watu wangelipenda kumtumia Mungu kwa faida zao, lakini wamesahau pia Mungu anataka kuwatumia kwa sababu ya ufalme wake. So tunaishi generation ambayo iko very selfish. Generation iliyo selfish. They need God for their benefit, but they don't mind about God needing them for the kingdom of God. Hawajakuwa na huo ufahamu, na ndio maana they are not ready to allow God to use them, but they want God to be used by them. Wanataka Mungu ajiruhusu sisi tumtumie, lakini sisi hatutaki kuruhusu Mungu kututumia. Ni majira tuliyopo according to 2 Timothy chapter number 3 verse number 1 and 2. Paulo anaongea maneno haya ina prophetic way, kwa sababu ni Roho amemfunulia majira tuliyopo. Anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Tukwamie hapo. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watakuwepo na roho ya ubinafsi. Sijui Biblia ya Kizungu inasemaje kwa hiyo scripture. Hapo hapo tu. Praise be to the Lord. For men will be lovers of themselves. Hiyo ni New King James na NIV. Lovers of themselves. For men, for people loves only themselves. Themselves, eh? Themselves. Na nyingine inasemaje? King James. Kuna nyingine nilisoma mahali, sijui ilikuwa inasemaje. For men shall be lovers of their own self. Okay. Ngoja tutoke huko. Because ni majira ambayo watu wataishi na selfishness. Watajitakia mema wao, lakini wasitakie Mungu mema. Watatamani Mungu awafanyie mema, lakini wasimfanyie Mungu mema. Na hicho ndicho kipindi ambacho tulichopo. Sasa Paulo anatuambia kwamba tuwe makini sana na majira kama ukiendelea kusoma, tuwe makini na majira kama hayo, kwa sababu Mungu lengo lake la sisi kutuumba ni kwa sababu alikuwa anataka kututumia. Ndio maana kitabu cha John chapter number 15 verse number 16. John chapter number 15 16. Lengo la Mungu ni sisi kutumiwa. Anasema si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua nyinyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Baada ya kuzalisha kusudi la Mungu, sasa ndo tuje kwa mapenzi yetu. Lakini sisi tumechukua the last scripture ili kwamba lolote tuombalo Baba atupatie, alafu ndo sasa tumzalie matunda. So tunataka kwanza Mungu aanze na sisi. Akishaanza na sisi, baadaye sasa tuende kwake. Na Mungu anataka sisi tuanze na yeye according to Matthew chapter number 6 verse number 33. Hallelujah. Praise be to the Lord. Anasema tuanze na yeye. Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tutafute kwanza ufalme wake na haki yake kwanza. Neno kwanza. Neno kwanza. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yale ambayo tungetamani. Sasa When we allow God to use us, God will bless us. When we allow God to use us, God will meet our needs. When we allow God to use us, God will exalt us. Mungu atatuinua. Yeye anatafuta mtu. Kwa hivyo Mungu yuko katika business ya kutafuta watu na sisi tuko katika business ya kumtafuta. Lakini sasa sisi tunapomtafuta hatujaelewa namna ya kumtafuta, kwa sababu kutafutwa kwake anatamani mapenzi yake yatendeke kwanza. So ina maana kwamba tungestahili kutafuta mapenzi ya Mungu kwanza, sio kutafuta huyo Mungu kwanza. Tutafute mapenzi yake kwanza, alafu tukishatimiza mapenzi yake tutampata huyo Mungu. So Mungu amejificha ndani ya mapenzi yake. Haleluya. Hebu nisaidie mtu huko kama shilingi kamia. Kamia tu. Kamia na Biblia. Biblia niko nayo hapa. Hii ni Biblia ya mtu niliambiwa nimletee. Sijamuona hapa. Oh, nitakurudishia lakini. Ah, sawa, ataleta hiyo tu. Tarudishiwa pia. Hii nimeweka 200 hapa ndani. Kuna hii hapa, wale mnaona. Kuna hii na kuna hii. Alafu nimeiweka kwa Biblia, kwa neno la Mungu. Sasa Biblia iko, tuiweke hapa. Simama. Unajua ku act kama hujui? Kama hujui, nataka actor. Actor. John, unajua ku act? Sawa. Anza kutafuta pesa, lakini achana na Biblia. Wewe tafuta pesa, lakini achana na Biblia, usiguse. Sasa huyu ni Mungu, natoa mfano. Maana si neno lake, lakini neno lake limeficha nini ndani? Sasa wewe tafuta nani? Tafuta pesa, tafuta vitu vya dunia, lakini achana na hii. Endelea kutafuta. Huko katika madhabahu tafuta vitu. Maana maandiko yanasema siri ya Mungu iko ndani ya nyumba yake. Tafuta pesa. Baba nipe pesa. Omba. Mpatie microphone ya ombe tumsikize. Omba kwa nguvu, pesa, pesa. Sema nyumba, uwanja, gari. Praise the Lord. Sio kama tunaelewana. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya huo ufunuo. Aha. Ndugu, omba kama mtu una afya na kama mtu umemaanisha,
Thank you, Jesus Christ.
umefikishwa mwisho, umefinywa kisawasawa.
Mungu Baba, nakuomba unifungulie milango, unifungulie njia ya fedha Mungu Baba. Angalia maisha yangu vile Mungu Baba yaendelee. Nakuomba Mungu Baba ukanifungulie.
Piga magoti ataulia kabisa. Asante.
Please help me Jesus Christ. Mungu nao Mungu Baba anateseka, msaidie Mungu Baba. Sitaki Mungu Baba kudharauliwa, nimekosa pesa Mungu Baba, nifungulie malango Mungu Baba.
Hallelujah.
Oh my God.
Wewe endelea kuomba.
Oh my God. Nisaidie Yesu Kristo, nisaidie, niondolee aibu Mungu Baba.
Mwingine Pastor John. Nisaidie na microphone nyingine. Another microphone.
Nakuomba Yesu Kristo usiniache. Oh my God, nisaidie Yesu Kristo, nisaidie Mungu Baba.
Endelea kuomba tu ndugu.
Oh my God, nisaidie Yesu Kristo, nisaidie
Sasa haya, ngoja kidogo. Endelea, nitakwambia uendelee baadaye. Sasa mwingine naye anatafuta mapenzi ya Mungu. Sasa wewe utaenda direct kwa Biblia. Alafu ufungue Biblia uanze kutafuta the will of God kwa maisha yako kupitia maombi. God lead me. Roho Mtakatifu niongoze kile cha kustahili kufanya. Roho wa Mungu si atakuongoza katika Biblia. Uanze kufungua Biblia. Ukifungua Biblia ukipata kamia unaweka kwa mfuko, lakini utarudisha baadaye, sawa? Praise the Lord. Aendelea kuomba na wewe endelea kuomba pesa na wewe endelea kutafuta mapenzi ya Mungu.
Asante Yesu.
pesa Mungu Baba.
Baba, asante. Naomba tu Bwana uniongoze katika njia zako, katika kufanya mapenzi yako, katika makusudi yako.
Baba, naomba Mungu unifungulie pesa. Nahitaji Mungu Baba kufungua biashara Mungu Baba.
Nisaidie tu Bwana, kila ambacho nimetamani majira haya nikaweze kukipokea na kukipata.
Maadui Mungu Baba, maadui wakaaibike Mungu Baba. Maadui wangu wakaaibike Mungu Baba.
Asante Bwana, nakushukuru.
Nifungulie malango Mungu Baba.
Pokea sifa zote na utukufu na heshima.
Wale ambao walikuwa wananicheka Mungu Baba wakaaibike.
Asante Bwana Jehova Jireh kwa baraka zako.
Jamani, nimekuta.
Pokea sifa zote na utukufu.
Nisaidie Mungu Baba. Nisaidie Yesu Kristo.
Asante kwa maana utanisaidia, nitakutumikia wewe Bwana.
Fungulie pesa Mungu Baba. Pia watu waone Mungu Baba kwamba kweli leo inabarikiwa.
Asante Bwana Jehova, mfalme wa rehema.
In the mighty name of
Pokea sifa zote Bwana Yesu.
Baba, angalia maisha ambayo naishi.
Asante kwa ajili hata Bwana utafungua malango kwa ajili ya miradi.
Aleni utukufu kwa jina lako my God.
Asante, utatusaidia.
Nisaidie Yesu Kristo, nisaidie Mungu Baba,
Pokea sifa zote na
Amen.
niondolea.
Praise the Lord. Sijui kama umenielewa. Ndugu amebakia tu, Baba nifungulie, nifungulie, nifungulie. Hakuna kitu anapata. Lakini kwa sababu alifocus kwenda kwa neno la Mungu, kwenda kutafuta ufalme wa Mungu, alipoanza kutumikia ufalme wa Mungu, hapo ndipo alianza kupata majibu yake. Sijui kama unanielewa. Praise the Lord. Sasa most ya majority ya Christians tuko hapa, na si kanisani hapa peke yake, kwingi duniani tuko hapa, tunamhitaji Mungu, lakini hatuhitaji kusudi la Mungu. Ili Mungu atutumie, amtumie. Unataka Mungu umtumie Mungu, lakini hautaki Mungu akutumie. Sasa Mungu akikutumia, vitu vyako viko kwa utumishi wake. Vitu vya Mungu vimejificha kwake. Kile unahitaji kimejificha ndani yake. So ukishapata Mungu utapata hivyo vitu. So wakati unatafuta Mungu akutendee, baada ya kutafuta mapenzi yake ili umtendee Mungu, utabakia tu empty. May God have mercy on us. Praise the Lord. Mungu akubariki. Sasa rudisha mia za watu na Bwana atakubariki. Ndugu, sasa si umeona mwenzako amepata, sasa utabadilisha maombi, utaanza kutumikia Bwana. Hallelujah. Praise the Lord. We are here to allow God to use us, not allowing God to use you to use God. Usitumie Mungu, wacha Mungu akutumie wewe. Maana ukitumia Mungu hakuna siku utawahi pata kile ambacho ungestahili kupata. Lakini ukitumiwa na Mungu utapata kile ambacho unastahili kupata. Maana baraka za Mungu ziko katika utumishi wake. Kile ambacho ungestahili kupata kiko ndani yake. Maisha ungestahili kuishi yako kwake. Hallelujah. Praise the Lord. Hayako kwa vile vitu tunataka, haiko kwa kile kitu anataka. Sasa angalia katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 22 mstari wa 29. Ezekiel chapter number 22 verse number 29. Because Mungu anatafuta mtu. Is looking for a man. Anasema watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, na wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Nami ninatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Imagine mpaka leo Mungu anasemaga sijaona, na tuko mpaka leo kuna Mungu anahitaji mtu mahali na hatuko. Na tunaweza kuwa kwa nafasi ya Mungu na tusifanye kile Mungu amekusudia. Kutoelewa ama kuelewa na kuwepo haijani qualify. Ni kuelewa na kuwepo na kufanya kile ambacho Mungu anataka. Kwa sababu tunaweza kuwepo na tunaweza tukaelewa Mungu anataka nini na tusifanye. Haijakupatia qualification ya kwamba uko na Mungu. Haijakupatia qualification kwamba umemruhusu Mungu kukutumia. Kwa sababu Mungu ili akutumie ni umwelewe, alafu uwepo mahali anastahili, alafu ufanye kile anachostahili. Sasa Biblia inasema kwamba anatafuta mtu atakayesimama ili atengeneze boma, atengeneze kusudi la Mungu, atengeneze mapenzi ya Mungu ili asimame, lakini amekosa. Kwa nini amekosa? Maana hakuna mtu ameruhusika kujiweka kwa Mungu ili atumiwe na Mungu. That's why we need to pray to God. Mungu atusaidie. Maana tunaishi katika generation ambaye Mungu imemkataa Mungu, lakini inahitaji vitu vya Mungu. Imemkataa Mungu, lakini inataka Mungu awekwe kwao. Praise the Lord.
Kama sasa hivi kuna watu tunaomba Mungu saidia Kenya, na sisi tunataka Mungu asaidie Kenya, na sisi hatutaki huyo Mungu. Si Mungu ushuke tu ubadilishe Kenya, watu wanaomba. Lakini sisi ambaye tunatazamiwa ili tuweze kumtumia huyo Mungu ama tutumikie Mungu, hatumtaki. Na ndio maana madhabahu zikiinuliwa, dhabihu zikitolewa, tunamnung'unikia. Za nini? Kwa nini atolewe Mungu pesa nyingi hivyo? Kwa nini ajengewe madhabahu mingi hivyo? Kwa nini afanyiwe hivyo? And still we need that God. Lakini wakati mtu anapotaka atumiwe na Mungu, tunanung'unika. Mtu akiinuka na nguvu za ukweli za Mungu, tunampinga. Na the same time tena tunataka Mungu shuka kwetu, Mungu tutumie, Mungu tufanyie. Na Mungu anainua mtu, tunamdishonor. There is something wrong because we have not allowed God to use us. Tunataka Mungu atutumie, amtumie, tumtumie Mungu, lakini sisi hatutaki kutumiwa na Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. Na ndio maana most of the believers, watu wengi tumekuwa discouraged. Kwa sababu gani? Vile tulitazamia sivyo. Na pia Mungu amekuwa discouraged, amenuna. Vile alitutazamia sivyo. Anasema natafuta mtu atakayesimama ili atengeneze boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka, na kusimama mbele za Mungu, asimame kwa ajili ya mahali palipobomoka, asimame katika ibada za haki, asimame katika maombi, asimame katika njia ambazo Mungu amekusudia. Maana maisha ya watu wengi yamebomoka, familia nyingi zimebomoka, mioyo ya watu wengi imebomoka, mawazo, hatima, vipawa, karama, watu waliokuwa na mwito, wengine wako katika klabu, wengine wako katika ukahaba, wako katika ubonde wa vuli lililo mauti, yani wamebakia mifupa mikavu. Lakini wanahitaji mtu atakayesimama aseme pawepo na uhai kwa wale walevi, pawepo na uhai kwa wale makahaba, pawepo na uhai kwa ile nyumba ambayo imeacha Mungu, pawepo na uhai kwa wale waabudu sanamu. Mungu anasema papatikane mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Na mahali palipobomoka hakuna comfort zone, hakuna furaha. Wewe umesikia mahali pamebomoka, kuko open, security hakuna, hakuna starehe yote. Sasa Mungu anataka mahali ambapo watu ambao hawatataka starehe, people will sacrifice kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikupata. Haleluya. Kusudi la Mungu haliko katika ile standard. Kanisa halipo katika ile standard. Maana Mungu anasema I'll build my church and the gates of hell shall not prevail. Nitajenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitatikisa. But si lile kanisa ambalo Kristo alitazamia liwepo leo. Entertainment ziko nyingi, mipangilio ya wanadamu iko nyingi, udini umejaa mwingi. Tuliacha kusudi la Roho Mtakatifu. Praise be to the Lord. Tuliacha kusudi la Roho Mtakatifu, kusudi la kanisa. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili kuanzia 42, unaanza kuona kusudi la kanisa vile lilikaa, vile kanisa ambalo Mungu alikuwa amekusudia liweze kuwepo. Acts chapter number 2 verse I think number kuanzia 40, tuendelee. Acts 2 kuanzia 40. Uone kusudi lile ambalo Mungu alikusudia kwa kanisa. Usije kawa nimekosea. Angalia katika Biblia yangu iliyoimaka. Praise be to the Lord. Hilo ndo kanisa ambalo Mungu alikutazamia na analitazamia. A modern church ambaye Mungu amekusudia liweze kuwepo. Sasa Mungu anatafuta mtu atakayesimamia hapo, atakayerudisha mahali ambapo pamebomoka. Elijah alipatikana kurudisha madhabahu yaliyokuwa yamebomolewa na Jezebel. Praise be to the Lord. I declare praise be to the Lord. Tuanzie 40. Akawashuhudia maneno mengi mengi sana kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Tuendelee.
Nao walipopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Hiyo ni injili Petro amehubiri. For only one day kanisa likaanza na watu 3,000. Tuendelee. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, the apostolic teachings. Nikwambia, what are the apostolic teachings? The apostolic teachings are the teachings that are founded in Christ. Zimejengwa katika msingi wa Kristo. Sio msisimuko, sio entertainment. It's about Christ. Na ndio maana maandiko yanasema, Paulo anasema mumjue Kristo kwa undani, kwa upana, kwa kina na kwa urefu. Umjue Kristo kwa upana, kwa undani, kwa kina na kwa urefu wake. Iko, sijui iko katika, I think ni Wakolosi ama Wakolosai something hapo. Anaongea kuhusu hizo habari. Wakadumu katika fundisho la mitume na katika ushirika, katika ushirika. Angalia leo kanisa limebomoka katika fundisho la kimitume, limebomoka katika ushirika. People they don't have no, they don't know, hawana tena, ama they are not unit together. Yani they are not in unity. Hawako katika unity tena, hawako katika ushirika tena. That's why tukisema wamama tubakie, wazee tubakie, vijana tubakie, hautapata wazee, hautapata wamama, ni wachache utawapata, kwa sababu hawataki. Ni kanisa limebomoka. Hatutaki kuwa katika ushirika tena. Yaani tumejijengea kanisa letu, na maandiko yanasema, Paulo anasema katika kitabu cha Wagalatia mlango wa kwanza, I think sijui mstari wa ngapi, anasema hivi, awaye yoyote atakayejenga msingi mwingine pasipo huwa Kristo, kulaaniwa na alaaniwe. That means kwamba ukija kanisani na ufanye kulingana na wewe vile unataka, it's about curse. Na ukifanya vile Kristo ana order, it's about blessings. So unaweza kujilani mwenyewe kwa sababu ya kutenda mapenzi yako katika kanisa la Mungu. Mimi nitakuwa tu mshiriki, nitakuwa nikienda tu nikitoka. Hautaki ushirika, na ushirika ndilo kanisa ambalo Kristo anangojea. Na katika kuumega mkate walipenda kuishi katika mafundisho ya Kristo na katika kusali. They loved to pray. Haya mambo yote yamebomoka katika kanisa. People wanataka entertainment, hawataki mkate wa uzima, the bread of life ambaye ni Christ. Hawataki kuishi katika umoja, kuumega mkate ambaye ni Kristo. Kama kutakuwa na communication za masengenyo, sio communication za vile ulisoma Biblia jana ukamwambia jana nimepata ufunuo wapendwa. Unakuta wadudu ndugu na dada, madada na dada wamesimama, Haganyi mkate, anaongea kuhusu mtu, unamjua fulani, mama fulani, mzee fulani, kijana fulani, kanisa fulani. Lakini hatuwezi kukaa tukaganyia na mkate. Jana nimesoma mahali fulani, sijui kama ushawaipitia hapo, nimesoma kitabu cha Matendo ya Mitume mahali fulani hapa usiku, nimepata hiyo revelation. Na huyu naye akwambia juzi nilisoma Hezekia. Kanisa lilidumu katika hayo mambo, ushirika huo. Watu walikuwa na practice kile wanasoma na walikuwa wana share. Lakini angalia sasa hii habari ni gani? Umekuja leo hujui habari za mtu, lakini utatoka umejua, kwa sababu mtu atakugawanyia habari zake, habari zile alizojua wiki hii kuliko kile ambacho alisoma. Hiyo inaonyesha kwamba people are empty. Hawapendi kusoma Biblia, hawapendi kukaa katika mapenzi ya Mungu, wako katika mapenzi yao. Yaani wiki nzima unakaa kusaka mambo ya watu, sio kusaka vile Mungu anasema. Na katika kumega mkate na katika kusali, angalau tukikutana Jumapili tuseme wiki hii nimekuwa katika presence ya Mungu na nimekutana na Mungu, nimesikia hii, nimeona vision fulani, nimesikia hii. Tuendelee. Uone kanisa vile limebomoka. Kila mtu akiingiwa na hofu, wakaingiwa na hofu, watu wakaingiwa na the fear of the Lord. Kanisa limebomoka katika fear of the Lord. Ndio maana mtu atafanya kile anataka yeye, si kile Mungu anacommand. Ajabu nyingi na ishara zikafanyika kwa na mitume. Miracles, signs and wonders zilianza kufanyika. Nini kimesababisha? Foundation. Kulikuwa kuna terms and conditions, ndio vitu vikaanza kufanyika. Watu walipokaa katika umoja, walipoumega mkate, walipoishi katika maombi, na hofu ya Mungu iliporudi, Ishara zilionekana. Tunaweza kuishi kwamba Bwana shusha upako, ponya kansa, na asishuke, kwa sababu sisi wenyewe ni mgawanyiko. Sisi wenyewe hatuna upendo. Sisi wenyewe ni watu wa kusengenya. Sisi wenyewe ni watu hatuna hofu ya Mungu. Mungu atashuka afanye nini hapo? Hakai katika kambi la wanyang'anyi, anakaa katika kusanyiko la wenye haki walio nia mamoja. Anasema wawili watatu wanapokaa mahali pamoja kwa ajili yangu, na chochote watakacho nami nitakuwa kwao, na chochote watakachokiomba nitakitenda. So Mungu atendi kwa sababu tumeshauti, anatenda kwa sababu tumefanya condition na terms zake. Tukishafanya his condition and terms, vitu vingine vinaanza kuja obvious, vinakuwa obvious kwa maisha yetu. Tuendelee. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja, walikuwa mahali pamoja, they were in one place. That means ya kwamba walikuwa chochote ambacho kiko kinafanywa, wote walikuwa pamoja wanafanya. Kuwa mahali pamoja inamaanisha tukisema ni maombi, sote tunaomba. Tukisema ni ujenzi, sote tunajenga. Wewe angalia wakati tukianza love offering, ni wangapi watatoa na ni wangapi watakuja wakishamaliza ibada wameenda, kwa sababu kumebomoka. Na ndio maana Mungu anatafuta mtu kama huyo asimame aseme mambo hayo, wa kuamini waamini na wa kuacha waache. Mahali tumefika si ile mambo ya kubembelezwa ati injili, wapendwa, wapendwa, wapendwa. Wewe si sausage unageuzwa kwa mafuta. Wewe ni mtu wa Mungu, unastahili kuelewa ni nini unastahili kufanya na ni wapi unastahili kusimamia na ni nini ambacho unastahili kutenda kwa kingdom ya Mungu. Wewe si sausage ati umeungua upande huu usongeze upande huu hivyo upande huu. Hapana. Haleluya. Na kuwa vitu vyote shirika. Yaani kulikuwa na ushirika. Hakuna mtu angelikosa. Wakiuza mali zao na vitu vyao waliokuwa navyo na kuwagawia watu wote kulingana na haja ya kila kimoja. Haleluya. Kwa nini Mungu aliruhusu haya mambo? Kwa sababu hata hao washirika walikuwa hawana, walikuwa na bidii. Na ndio maana Mungu kwa sababu ya bidii yao ikabidi Mungu awafungulie mlango. Watu wakainuliwa wengine na wakawa baraka kwao. Wataka msaada na we mwenyewe hata huna bidii. Wataka kanisa lisimame na wewe mwenyewe hata hakuna siku umesimama nalo. Kwa nini Red Cross? Ili waweze kukosa wapate ni kwa sababu wali abide katika kanuni, condition na terms zilizokuwa katika kanisa la mitume. Na ndio maana hawakuachwa nyuma. Nilikutana na mtu mmoja, ni mama. Hapasa bwana, sasa mimi niko kwa mshirika wako kitambo. Ngwapi? Sio kule Kano, Niko hata kuna mshirika yuko hapo, ni wifi yangu. Ni wifi yangu kabisa kabisa. Sasa nimekuwa na kingungunya. Naomba chai. Mwambia mama, una adabu wewe ama huna akili? Nimwambia tu huna akili wewe. Kwa hivyo umeniona unipigie historia yote afu ndio uniombe chai. Hata ningekuwa nayo singekupatia. Akashangaa kwa nini nimefanya hivyo. Nikamwambia singekupatia. Kwa sababu kitu cha kwanza nilimuona mara ya kwanza amepitia kwa mtu akaomba chai. So akaniona akaangukia hata mimi chai. Kwa hivyo ni tabia yake. Ni omba omba. Hataki kugharamika, hataki kuomba. Ndio maana akaanza na ufunuo. Mimi nilikuwa mshirika na hata sasa wifi yako kwa kanisa hapa inanihusu nini mimi? Inanihusu nini? Si yeye ameamua kuwa kanisani. Na wewe pia amua. Salimia mtu bwana, mwambie usiwe mtu mwingine wa maajabu maajabu hivyo. Fanya kazi. Juhukumika. Wacha kutegeshea tegeshea. Sasa kanisa limebomoka na ndio maana liko na wavivu wengi, hawataki kuhustle. Wanaamini Mungu miujiza. Baba shuka shuka shuka, atashuka wapi? Atashuka na utabakia na shida zako. Kwa sababu hashuki hadi kwa sababu hajabadilisha maisha yako wakati amekuwa uko idle. Fanya kile wasema I'll bless the heart of your heart, the work of your heart. Nitabariki kazi ya mikono yako. Hata ukimwambia shuka bariki, nini anabariki? Kuna kazi unafanya?
Haufanyi. Nataka nibarikiwe, nataka kuwa milionea. Milionea ukipata unakula zote. Utakuwaje milionea? Na basi kama hauna kazi, katika huduma ni kazi pia. Si ufanye huduma uone kama Mungu ataleta mavuno. Semeni ameni jamani. Turudi. Tunaendelea, turudi. Kuendelea tunaendelea. So God is seeking people ili awatumie. Lakini wale ambao tuliopo, badala ya kutumiwa na Mungu, tunataka Mungu tumtumie. Kubali Mungu akutumie. Sema amina. Nehemia mlango wa 6 mstari wa 15 mpaka 16. Nehemia mlango wa 6 mstari wa 15. May God have mercy on us. And may God give us grace so that we can serve him according to his will. Basi huo ukuta ukakamilika siku ya 25 na mwezi wa Eluli katika muda wa siku 52. Ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo wa mataifa wote walituzunguka wakaogopa. Walituzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pa wenyewe, maana walitambua kazi hii iliyotendwa na Mungu wetu, ilivyotendwa na Mungu wetu. Angalia vile Nehemia amekubali Mungu kumtumia. Wakati ule Nehemia alipokubali Mungu kumtumia, Mungu alileta msaada na ulinzi kwa maisha yake. Kwa nini leo kanisa hatuna ulinzi, familia hazina ulinzi, watu binafsi hawana ulinzi? Kila haki, kila maeneo. We have not allowed God to use us. The moment we allow God to use us, Mungu ataleta ulinzi na atafanikisha hata kazi ya mikono yetu. Na ndio maana Mungu akamsaidia Nehemia. Mahali alipokuwa anajenga ukuta hakukuwa mahali pa starehe. Ukisikia mahali pamebomoka hakuna kustarehe, na kuna sababu ya vile kumebomoka, kumaanisha kuna watu walihusika kubomoa. Na ndio maana Mungu anasema natafuta mtu asimame mahali palipobomoka, maana kuna watu walihusisha kubomoka, na hao watu waliohusisha ili kubomoke hawataruhusu kujengwe tena. Lakini Mungu anatafuta mtu asimame hapo. Nehemia akakubali kutumiwa. Alipoanza kujenga, pakatokea watu wanaitwa Sanbalati, Tobia, Ashdod, wa Amoni. Hawakuja kusaidia Nehemia, walikuja kumwopozi Nehemia. Lakini kwa sababu Nehemia amealau Mungu kumtumia, naye Mungu akadefend Nehemia, akafanya kile kitu ambacho Mungu ameruhusu kufanye. Kuna mambo Mungu hataruhusu ufanye kwa maisha yako kama hujamruhusu akutumie. Kuna viwango hautawahi fika kama hujawahi ruhusu Mungu akutumie. Kuna maisha hautaishi kama hujaruhusu Mungu akutumie. Kuna aina ya ulinzi Mungu hatawahi achilia, protection kwa familia, kwa maisha, kwa jamii, kwa kazi, kwa biashara, kama hautaruhusu Mungu kukutumia. Na ndio maana tunastahili kuruhusu Mungu atutumie. Uelewe ya kwamba nafasi hiyo Mungu amekuweka ni kwa sababu anataka kukutumia. Hajakuweka hapo fufani. Mungu hajakuweka katika hiyo nafasi uongeze idadi, ama uwe na jina ya kwamba mimi ni mhuduma, ni mwimbaji, ni kiongozi, ni usher, ni protocol, ni leader. Hapana, Mungu amekuweka in that position kwa sababu he want to use you so that you can rebuild the broken walls, you can rebuild the broken gates. Kuna malango yamevunjika ya Yerusalemu, kuna kuta zimebomoka za Yerusalemu, na ndio maana anasema natafuta mtu ili asimame mahali palipobomoka. Ni wapi pamebomoka katika kanisa? Ni wapi pamebomoka katika jamii? Ni wapi pamebomoka katika uzao? Na ndio maana anatafuta watu watakaosimama kwa maombi ili waombee mahali ambapo vitu viliondolewa virudishwe. Anasema sitanyamaza na sitakimya mpaka nione kusudi la Mungu limetendeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maisha tunastahili kuyaona kwetu. Lakini kwa nini amezuiliwa? Kwa sababu pamekosekana mtu wa kusimama ili aweze kuyarudisha. Jamii zimetawanywa, familia zimetawanywa, kazi zimetawanywa. Kusudi la Mungu Hebu enda utembee sahihi leo mchana. Uache kanisa uende utembee, uone watu wengi vile wako nje kule. Uone vile majority wanatembea, wako mtaani. Na shughuli zao tu. Ni maisha ya watu yamebomoka. Ni nani atakayesimama pale awarudishe pale? We need to stand still. Na ndio maana tukimaliza crusade ya wazee, tukimaliza ya wamama, na tutafanya crusade ya wahuduma. Wahuduma mchague kwa siku 3 katika hao wahuduma. Tuache kukaa kanisani tu, kuja na kuinua mikono, Bwana haleluya haleluya, na hakuna watu wanafikiwa. Mbinguni tutadaiwa. Kile Mungu amekupatia kile ndo anahitaji kutoka kwako. Mungu hakuitishi kitu ambacho hauna. Mungu ametupatia roho ya uinjilisti, atatuhitaji nafsi. Ametupatia neema ya kitume, atahitaji tuhubiri injili. Hatutakuwa tu tunakuja tusikize tukae, lazima tuende tukalete mavuno. Na hata wewe mwenyewe unaweza kuwa na hiyo roho ndani yako. Usingojee pasa aseme, unaweza ukachukua Biblia ukaniambia, pasa, nasikia huu msukumo, nasikia tu kwenda kufanya uinjilisti, nasikia kwenda kufanya tu, niende sokoni na Biblia yako. Uende ubiri, usingojee mimi. Kwa sababu gani? Kuna mahali pamebomoka katika nchi, kuna mtu anahitajika asimame. Tusiwe na position ambazo zisizoleta mazao. Wacha position zetu zimzalie Mungu matunda, na ili tukiomba na sisi tuweze kujibiwa. Haleluya. So Nehemia akaamua ili kusimamia kusudi la Mungu. Sasa how can you allow God to use you? Jinsi gani unaweza kumruhusu Mungu akutumie? Number one, you can allow God to use you by having a burden for his kingdom. Kwa wewe kuwa na mzigo na ufalme wake. When you speak about a burden, burden is about our reaction after seeing what is happening in the kingdom of God or needed. After seeing all what is happening and needed in the kingdom of God. Baada ya kuona na kutambua kile kinahitajika katika kingdom ya Mungu na kuchukua hatua ya kufanya. That is the burden. Tunaweza tukaona na kuona, tukaona na tukajua, lakini tusichukue hatua. Kama sasa nimekuambia, angalia watu wengi vile wako dhambini. Sasa ni percentage ngapi hapa town, population ya town ya Kilifi, population ya town Mombasa, ni wangapi wako katika dhambi? Na ni wangapi wako kanisani? Na hata wao wako kanisani hawako serious. Wako tu kwa sababu wameitanishwa, alibatizwa akaitwa John, alibatizwa akaitwa Moses, alibatizwa akaitwa Joseph. Kwa sababu wengine ni dini ya kwao, ndio yuko kanisani. Hajui the purpose of God in the church. Yuko tu kwa sababu mimi ni mshiriki, ni Mkristo. It's not about Christianity itatupeleka mbinguni. In fact, Mkristo haiko katika Biblia. Maandiko yalisema walitembea kama Kristo, na ndio maana jina Mkristo likatokea. To be a Christian, basi kama itakuwa ipo, inastahili kuwa it's about the character of Christ. Character. Ukisema we ni Mkristo, si Mkristo jina. Na ndio maana unakuta kwa sababu ya lack of knowledge, unakuta watu wanaenda kuapishwa na Biblia. Wewe ni wa dini gani? Ni wa Kristo, na hata hajai kanyaga kanisa, hayachukua Biblia. That's a curse. Na ndio maana wakiingia kule kitu kinawaninio, mwisho angalia kumalizikia kwao. Angalia yeyote aliye hapa na Biblia, kiongozi yote aliye hapa na Biblia, angalia future yake mwisho vile inakuwaga, hata akiacha hiyo position. Kwa sababu maandiko yamesema msiape kwa jina langu, tusiape kwa Biblia. Lakini ni wangapi wanainua, mimi nitafanya hii position na nitakuwa vile neno la, na ni uongo. Anafika tu, akifika tu pale anabadilisha mazingira yote. Na kuna sikana watu watakaosimama, wasimame na waseme this is not biblical, haistahili kufanyika hivi. Na ndio maana akasi na kuawa katika nation, because watu waliapa na Biblia. Maandiko yanasema tuseme ndivyo ama sivyo, only that.
Hiyo ndo condition ya Mungu. Sema la ama sivyo, usiape hata na kichwa chako. Lakini angalia vile tunafanyaga. Kama hauna hofu ya Mungu, wafikiri katika hichi kitabu ndio utakuwa nacho hofu. Kama hauna hofu ya Mungu, hichi kwako ni kitabu tu. Na ndio maana unaweza ukakinua mpaka ukanyosha mkono wote juu na ukaweka na miguu ukainua na vidole vya miguu. Watu wakifikiria ati huyu vile kulingana ameinua Biblia, basi kuna mahali ameenda, kuna kitu atafanya. Hakuna. Hakuna chochote. Kitu angestahili kuapa nacho, angestahili kuapa na katiba. Zile law ameweka, waziinue, hii sheria nitaifuata. Hii wangetuachia sisi. Maana hii ni constitution ya mbinguni. Sasa wewe uko duniani unaapa na constitution ya mbinguni. Acha nitoke huko. Sema amina. So the first thing, lazima uwe na burden ili uweze kumruhusu Mungu. Maana Mungu anapenda watu walio na mzigo na kusudi lake. Those who value his kingdom, those who value what God's value. Naye Mungu anawapatiaga grace ya kufanya mapenzi yake. Wakati umeamua kutoka kukuwa na mzigo, hauangaliagi gharama. Wakati umeamua kuwa na mzigo, unafanya kile umesikia. Sio unasikia alafu ufanye. Unafanya kile according to James chapter number 1 verse number 22 to 24. James chapter number 1 verse number 22 to 27, 24. Inasemaje? Kitabu cha Yakobo. Lakini iweni watendaji neno, wala si wa kusikia tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Tuachie hiyo tu peke yake. Lakini iweni watendaji wa neno. Kile umesikia kuwa mtendaji. Kile umesikia kuwa mtendaji. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza mstari wa kwanza, sikia Nehemia vile anafanya. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia, ikawa katika mwezi wa Kislevu mwaka wa 20 nilipokuwepo Shushani ngomeni. Hanania mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikamuuliza habari za Wayuda waliosalimika ambao hawakuchukuliwa uhamishoni na habari za Yerusalemu. Nitakuja kufundisha kuhusu hiyo mambo ya kushikwa mateka, maana walichukuliwa as a refugee, wakachukuliwa mateka. Wakaniambia watu waliosalimika waliosalia huko katika mkoa ule wamo katika hali ya dhiki kubwa na aibu, tena kuta za Yerusalemu umebomolewa na malango yameteketezwa moto. Twende nne. Hapo niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Tuwe wasikiaji na watendaji. Aliposikia kuta zimebomolewa, malango yamevunjwa, angalia Nehemia alianza kufanya nini? He started praying. He started mourning. He fasted. Anaomba kwa sababu gani? Anawaombea. Anaomba Mungu amsaidie ili aweze kwenda kurebuild zile kuta, maana watu wako wameangamia, wako hatarini. Sasa mahali ambapo kumebomoka, anayesema kwamba anatafuta mtu asimame, are we ready to build? Maana kama tuko ready, lazima tuwe na mzigo. Nehemia alikuwa na mzigo, amesikia tu akaamua kutenda, mpaka akapewa ruhusa, akaenda kwenda kujenga kuta zimebomolewa. Na hakujenga na gharama ya mtu, alijenga na gharama yake, kwa sababu it's a burden. Ukiwa na mzigo hautangojea mtu, utafanya. Ukiwa na mzigo ya wenye dhambi wanapoangamia, utakuwa na mzigo wa kuanza kuwaombea. Utangojea pasta aseme, Ukiwa na mzigo na kuumia watu vile wanapotea katika dhambi, utakuwa na mzigo wa kuwahubiria, sio kuwarushia mkono wale walevi, mtakufa. Hamna maana kabisa, mtakufa. Wewe unafikiri kwa hapo unaweza ukafanikiwa? Maana maandiko yamesema asipotenda mapenzi ya Bwana kama hata uona ufalme wa mbinguni. So uokovu, kukiri Yesu ni Bwana, haija qualify kuingia mbinguni. Unaweza ukawa umekiri lakini usiingie kwa sababu haukufanya kile Mungu alikuokolea. Sasa jambo lililo muhimu sana ni kufanya kile uliokolewa kwayo. Maana amekuita ili ufanye mapenzi yake, umzalie matunda. Alikuita wewe maana aliona yule mlevi na akajua kwamba nikikuita yule mlevi naye atakuja kupitia wewe. Sasa kama amekuita na wewe kupitia yule mlevi ndio unamsukuma, yule kahaba ndio unamsukuma, yule mtu ambaye ni mwenye dhambi ndio unampush. Allow people waingie kanisani vile wanataka. Hata kama akija na panti, mwache aingie, tutamfunga leso baadaye, kwa sababu siwe hauko na imani yake kama yake. Usimzuie mtu kuingia kanisa. Kanisa ni nyumba ya Mungu, si nyumba ya mwanadamu. Mahali tutagadi ni madhabahu ya Mungu. Lakini akiingia pale, akisikia uchi wake utamuondoka. Akisikia habari za mbinguni ataanza kujua hapa mahali nastahili kubehave hivi. Hata wewe haukuwa hivyo, uliingia ukiwa kichwa gumu sana. Wengine mliingia hata mkao tabia za maajabu, lakini the more ulisikia ukabadilika. Na ndio maana maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia. Sasa ukimzuia kusikia hiyo imani, atabadilikaje? So Mungu ametupatia that position ili kuembrace kila mtu, ili aweze kupokelewa. So position, kuna watu watakuja wamebomoka, hatuwabomoi zaidi, tunawajenga. Kuna watu wamekuja wanahitaji kufarijika, hatuwavunji moyo tena, tunawafariji. Usiwe mtu wa kubomoa, kuwa mtu wa kujenga. Hata Paulo amesema wewe uliyesimama angalia usianguke, kumaanisha kuna possibility tunaweza ukabunguluka. Haleluya. Sema amen. Nehemia akaenda kujenga kuta. He went to build with his own price because he had a burden. Alikuwa na mzigo. If really we have a burden of Christ, hatutaacha mambo ya Mungu. If really we have a burden of Christ, hatutaacha kusudi la Mungu lishindwe kufanyika. Tutakuwa na bidii, tutajitoa, tutajisacrifice kwa sababu ya kingdom ya Mungu. Hatutatamani nafsi zipotee. Hatutatamani watu wavunjike moyo. Hatutatamani watu waingie katika dhambi, waingie katika jehanamu, kwa sababu sisi tushaokolewa na hiyo mauti. Na ndio maana tutagharamika kwa njia yoyote. Wale walio na mzigo wa maombi wataanza kuomba, walio na mzigo wa giving wataanza kutolea Mungu, walio na mzigo wa kufanya evangelism watafanya, walio na mzigo wa kuhakikisha kusudi la Mungu limeendelea, walio na ideas. Nilikwambia we are here to give back to, sisi ni wakunga wa kuzalisha. We are here so that we can push whatever ingekuwa izaliwe izaliwe. That's why naona naomba maombi, madhabahu hii iwe ya kuzalisha, kwa sababu kuna madhabahu zingine ni za utasa, kuna madhabahu zingine ni za uaji. So tuweze kuwa na madhabahu ya kuzalisha na sisi tuwe wazalishaji. Vitu vya Mungu vizaliwe kwetu, vizaliwe katika huu mji. Kuna mambo kupitia maneno yetu yatazaliwa katika huu mji. Tukitamka hayo maneno yataanza kuumbika. Maandiko yanasema Mungu aliposhuka akisema, akaangalia dunia ilikuwa kwa utupu, ni Roho wa Bwana alikuwa anatembea juu ya maji. Akasemaje? Na kuwe milima, milima ikainuka, na kuwe bahari, bahari ikafanyika, kuwe mwanga na kuwe giza, na kuwe na vitu vinapatiana mwanga mchana na vingine vinapatiana mwanga usiku. Ni maneno aliyoumba ndiyo yaliumba vitu. Naye akasema, na nimemuumba mwanadamu kwa mfano wangu, kwa sura yangu, ili naye awe na mamlaka ya kuumba. So Bwana ametupatia uwezo ndani ya vinywa vyetu, na ndio maana amesema mauti na uzima yako katika vinywa vyetu. So tukisimama hapa tuanze kutamka wokovu uwepo Kilifi, wokovu uwepo Mombasa, watu wabadilike, baa zifungwe, mambo zisambaratike, kanisa liinuke, vitu vitaanza kujengeka. Tutaumba maneno yataanza kutengenezeka. Na ndio maana Bwana anataka watu walio na mzigo kama huo, sio kuona Kilifi alafu unaanza kutamka mabaya, sio kuona kanisa inainuka unaanza kuipinga. No, anataka tutabiri kila tunapoenda, kila maeneo.
Tunaanza kuumba vitu na kuweke hivi, kuwepo na mega churches, kuwepo na TV station, makanisa yainuke, Wakristo waokoke, au biashara za wenye haki pembe zao ziinuke. That's our prayer. Na ndio maana hiyo ndio tunastahili ku live on that. To declare prophecy, tuna declare, tuna decree maneno ya anga katika anga. Hayo maneno yanakuwa vile maandiko yanasema, wazee walio waovu wanakaa katika malango ya mji 25 na wanatamka laana katika mji wakisema, mji ule utakuwa sufuria na wakaaji watakuwa mnyama. Na sisi tutasimama kwa malango na katikati ya mji, tutasema mji huu hautakuwa sufuria na sisi hatutakuwa nyama, ila mji huu utakuwa waabudu Mungu halisi. Madhabahu ya Bwana yatatawala, kanisa litatawala, sauti ya madhabahu yaliyo hai yatamiliki mji. Nasema mijengo ya kifahari ya watu wa Mungu itainuka, pembe za haki zitainuka, biashara za watu wa Mungu zitainuka, makanisa ya roho na kweli yatatawala. Watu walio na hofu ya Mungu wataingia katika maofisi, madaktari waliomjua Mungu wataandikwa kazi. Kila ofisi zilizo na watu wa uchawi watang'olewa, mijengo ya mapepo itaporomoka, biashara za majini zitasambaratika. Hayo ndio maneno tunastahili kutamka, maana Bwana anasemaje? Ni nani atakayesimama mahali ambapo palipobomoka? Akamtuma Hezekia, akampeleka katika bonde la uvuli wa mauti, mahali ambapo palikuwa na mifupa mifupa. Akamuuliza, je, mifupa hii inaweza kupata uhai? Akasema, wajua wewe Bwana. Ni kweli Mungu anajua. Nasema Mungu anajua alituleta hapa with purpose. Mungu anajua alikuleta Kilifi with makusudi. Anajua alikuleta Mombasa with makusudi, na hiyo makusudi ianze kufanya kazi na wa commission kufanyia Mungu kazi. I commission you to have a burden of Christ. Pokeeni mzigo wa Bwana, pokeeni mzigo wa Bwana. Anasema mzigo wake ni mwepesi, ni mwepesi, si mzito. Yetu ndo mizito. Wacha kujibebesha mizigo yako, ipeleke kwa Kristo, ubebe ulio wake na nira yake iliyo laini. Praise be to the Lord. Hallelujah. Time yangu imeisha. Nehemia number 2, you have to come out of comfort zone. Lazima utoke kwa comfort zone. Nehemia aliamua kutoka, mstari wa 4. First Nehemia mlango wa 4 mstari wa kwanza. First Nehemia chapter number 4. Nehemia chapter number 4 verse 1, chapter number 4. Comfort zone, utoke mahali pa starehe, toka mahali ambapo hakukuletei faida. Mtu mwenye mzigo hakai mahali pa starehe. He will serve God with while he is out of comfort zone. Hapo niliposikia maneno haya, Kuna shida gani? Maneno haya, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Akafunga. Kumbuka Nehemia alikuwa anamtumikia nani? Mfalme. Kwa mfalme vile kuna pikagwa chakula kwa mfalme asubuhi ni kama supper, lunch ni sijui kama nini, ndio supper sijui ndio kama nini. Sasa kila aina ya vyakula, but Nehemia akasema sitakula, I pray and fast. Ni wangapi tunaweza kutoka kwa comfort zone? Uamue kutoka kwa kitanda ulale kwa simiti kwa sababu ya kuomba. Utoke kwa nyumba yako uje kanisani kukesha. Uache chakula, friji zako ufunge zote vifuli, uje unatafuta Mungu. Where are they, those people now? Wako wapi? Na ndio maana unakuta gap ni kubwa kwa watu waliotumikia Mungu kwa njia ya kiroho na miujiza na ishara na watu tuliopo sasa hivi. Ile gharama ililipwa na kina T.L. Osborn, kina Cerullo, kina Reinhard Bonnke, kina Bishop Lai. Ile gharama ililipwa na kina Martha Wangari, kina Teresia Wairimu. Ile gharama ililipwa kina Denson Idahosa. Ile gharama ililipwa na kina Bishop Oyedepo, kina Pastor Chris. Ile gharama ililipwa na kina Bishop Maisha, kina Apostle Ng'ang'a. Haipo. Haipo.
Si ni kufunga tu, kufunga siku moja tu na umenungunika kweli. Hauoni kwamba tutakufa. Lakini kuna watu kwa wiki walikuwa wanakula mara moja, na ndio maana wakapasua ile anga. Sasa ile anga ili tupasue mpaka sisi tulipe hiyo gharama, mpaka tuamue tutoke kwa comfort zone. Kuna watu walijinyima hata na mali zao, wakaamua kusupport the kingdom of God, na ndio maana maisha yao leo ni ya kushangaa. They don't lack anything. Why? Because Mungu aliwafungulia anga akawatoa katika umaskini, kwa sababu they serve the kingdom of God. Kuna watu walikuwa Mungu anawatokea live. Nilikuwa nasoma historia ya Bishop Lai, ili ajenge ile cathedral amejenga ya vioo. Alikuwa ametoka Mnyali kwake nyumbani anaenda Bakisani kuomba saa 10 usiku asubuhi. Alipofika light, Mungu akampatia maono, akaanza kudrive, amefunga, ako kwa maono, haoni barabara, lakini vision anamuonyesha vile kanisa itakuwa, kanisa vile itakuwa, mpaka akajikuta kwa geti ya kanisa, anafungua macho, hajagwaruzwa, hajagonga, amesimama mahali kuna traffic, amesimama mahali kuna overtake, ama overtake, na akiwa katika maono. Hao ni watu wametembea na Mungu vipi? So kimaono utaona tu ni paka amekuja, miau miau, alafu natimua mbio katika usiku. Mungu, hebu geukia jirani yako, mshike mkono, mwambie tutaacha hii michezo. Mwambie jirani yako tutaacha hii michezo. Haleluya. Maono tutaona ni vitu kama hivyo maajabu ajabu. Sauti zile ambazo tunasikia za Mungu ni paka alipanda juu ya mabati tu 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 tu. Hiyo ndio utasikia. Nasikia sauti kipaka kinapita juu ya mabati. Ni lini utasikia Mungu akiongea? We don't live by revelation, we live by information. Information, information. Nataka kumesikika keje? Ni nini umesikia nini? Je, wewe hujawahi kaa ukasikiza Mungu amesema nini? May God have mercy on us. Kwa sababu hatutaki kutoka kwa comfort zone. Ukisoma Exodus chapter number 2. Sasa Nehemia ametoka kwa comfort zone, ameacha chakula. Exodus chapter number 2 verse 11 to 12. Kitabu cha Exodus kutoka. Musa anaamua kutoka kwa comfort zone. Anasemaje? Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kumwendea ndugu zake, akatazama unaenda haraka mzigo yao, akamwona Misri akipigana na Mwibrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, alipoona kuwa hapakuwa na mtu, akampiga akamuua Misri, akamfukia mchangani. Ni Musa huyo. Alipokuwa mtu mzima akaamua kusema sitakaa Misri. Hebu geukia jirani yako, mwambie lazima tutakuwa watu wazima. Tutaacha utoto, tutakuwa watu wazima ili tuondoke Misri tuelekee wapi? Kule Mungu amekusudia. The moment we shall grow, the moment we shall be mature. Tukianza na growth ya Mungu, maturity ya Mungu ikiwa kwetu, kuna vitu tutakatana navyo, kuna maisha tutayakataa, kuna starehe tutaziacha. Musa alipokuwa mtu mzima akasema sitakaa Misri na sitaitwa binti wa Farao, mtoto wa binti wa Farao, nitaenda kwa ndugu zangu. Ametoka State House, wewe utoke kwa president wetu Ruto, unaishi umekaa for 40 years kwa president pale Ikulu, alafu umefika umesema sasa sikai Ikulu, narudi kwetu Chumani. Utoke State House unaamua kwenda Chumani, kuishi Chumani. Alafu ukienda kule Chumani unakuta ni mbuzi zinachungwa, unaanza kuchunga mbuzi, unajipatiana kuwa house boy katika nyumba ya Labani, unaanza kuchunga mbuzi kwa msitu. Ulizoea kuishi kwa makochi, ulizoea kuwa na security. Mtoto wa binti Farao, mtoto wa mfalme ako na security. Mtoto wa watoto wake ni mrithi. Farao alijua Musa atarithi kwa sababu ni mtoto, kwa hivyo alikuwa ni princess, ni princess, ni princess sasa prince. Ni prince. Farao as a king. Mtoto wake alikuwa ni nani? Princess. Alafu mtoto wa mtoto wake ni nani? Princess to be. Semeni amen ya chini. Haleluya. Sasa niambie, huyu mtu akaamua kutoka mahali kuna siagi, kuna chocolate, mahali kuna maziwa. Sio umezoea maziwa ya kibuyu mpaka yaharibike ndio ule sima. Kule hakuna maziwa kama hayo. Haleluya.
Kule ni vitu vya maana, hata hajui bei ya mkate. Ulisikia siku moja the former president aliulizwa how much mkate unauzwa, akasema 500. Maana hajui hata bei ya mkate ni ngapi. Kwake 500 is just a simple money. Ni kama kaninio tu, ka silver. Mpaka watu wakafanya, hata hajui mkate ni pesa ngapi. Na ilikuwa ni 50. Sasa niambie, Musa wafikiri kwa anajua hiyo bei? Musa akija tu ni kukula, ni kuamshwa, analishwa, anakula, anatengenezewa kila kitu, nguo zinaoshwa na dryer vizuri. Sasa anaenda msituni kuvaa vinguo vyake na anaosha mwenyewe kwa mikono. Kwa sababu ya nini? Ameamua kutumikia Mungu. He has decided to serve God because of their people. If you really want to serve God, lazima tutoke kwa comfort zone. Lazima tutoke kwa starehe. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Philippians chapter number 3, Paulo vile anasema, Philippians chapter 3 verse number 7 to 8, anasema kuna vitu nimevihesabu kuwa hasara kwa sababu ya upendo uliopo ndani ya Kristo. Lakini kuna mambo yale yaliyokuwa faida kwangu yamehesabiwa kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Kwa ajili ya Kristo ameamua kulipa gharama, akahesabu kuwa hasara because of Christ. May God have mercy on us. Ukisoma kitabu cha Daniel, cha Genesis chapter number 12 verse number 1 to 3, Genesis 12 verse number 1 to 3. Anyone who decided to serve God aliamua kutoka kwa comfort zone, akiwepo baba yetu wa imani Ibrahim, akaamua kutoka kwao, maana Mungu amemwambia toka kwa nyumba ya baba yako na kwenu na miji ya kwenu, enda mpaka mahali nitakapo kuongoza. Mahali aliishi mahali pazuri, anaenda kuishi kwa tent. Maisha aliyokuwa anaishi ni mazuri, anaenda kuishi mahali ya juu. Ameamua kutoka kwa starehe. Kwa sababu ya nini? He want to allow God to use him. God will never use you if you don't allow him to use you. Mpaka umruhusu, haji kukulazimisha. Na ndio maana anasema katika kitabu cha Revelation, nabisha mlangoni, atakayenifungulia nitaingia. Nabisha. Mungu anangojea ufungue. Hii ni kubisha, anabisha kupitia neno lake. Na ndio maana anasema nabisha mlangoni, tafuta hiyo scripture iko katika Revelation. Nabisha mlangoni, atakayesikia sauti yangu. Sasa sauti ya mlango ni sauti ya Kristo. Ndio ujua kwamba sauti ya mlango is about his word. Hivi ninavyoongea ni Yesu Kristo anabisha kwa mlango wako wa moyo. Ukikubaliana na hili neno utoke kwa comfort zone, ataingia akutumie. Ukikataana uishi tu maisha ya kawaida, pasa atamaliza saa ngapi nenda nyumbani? Wewe maliza, enda tu. Na wale wakubakia tubakie. Tufanye kazi ya Mungu. Kwa sababu kuna kile tunachofanya tutalipwa. Kuna siku Mungu atasimamisha kazi yako. Na nilikwambia kazi zenu zitapimwa, zitawekwa katika mizani ya kiroho. Kuna mizani zingine zikipitishwa kwa moto zitateketea, itakuwa ni hasara. Sasa ya nini niishi kanisani alafu niishi kwa hasara? Si afadhali niende kuishi kwa mratina tu. Nikae huko tu nijue nikiteketezwa niteketezwa vizuri. Niwe ninateketea nikisema asante Yesu, ongeza tena moto, kwa sababu nateketea nikijua kwamba nilifanya vile ambavyo nastahili kufanya. Hallelujah. Praise be to the Lord. Jeremiah nani Abrahamu akatoka mahali pa raha kwa sababu ya kutumikia Mungu. Ukisoma Daniel chapter number 1 verse number 6 to 17. Daniel chapter number 1 verse number 6 and 7. Samahani. Unaona Danieli anakataa kula chakula cha mfalme. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli, Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa watowashi akawapa maji, akawapa mwita Danieli Belteshazzar, akawapatia majina, akaita Danieli Belteshazzar, akamuita Shadrach, Meshaki, whatever, hayo majina yote. Ukienda pale 17, maandiko yanasema Danieli akamwambia yule mkuu wao ya kwamba mimi hatutakula chakula cha mfalme, tupatie maji na mtama. Only maji na mtama. Mfalme amepika chakula. Sisemi chakula kile tunapika sisi, cha mfalme kiko na kila aina vitumbua viko hapa, ni buffet. Sasa ukiamua kula matumbo ni wewe peke yako, ukiamua kula sijui nini ni wewe, ukiamua kula kitu so una choose. Lakini anasema hatutakula, si tupewe nini? Maji na mtama. Na hicho chakula si cha siku moja, maana ukisikia walikunywa maji na mtama for 10 days. For 10 days, kumaanisha ni kila siku viharufu vinapita vya karanga, lakini hawashughuliki. Ni lini unaweza kuamua kuwa kwa comfort zone? Kuku anakarangwa hapo na uko kwa mfungo, nione kama utafungwa.
Utasema hata Bwana ajua. Utaanza kujipatia mahitaji ya magonjwa. Labda nasikia maombi yamenipeleka sana. Ni kama Mungu anataka nifungue. Si Mungu anataka, ni kaharufu kamesikika. Kamkaango, ndio maana unataka kufungua. Ni wangapi tunaweza kusustain tuseme sitakula wiki nzima, nitakuwa na kunywa kamaji tu chai. Na uache tu vitoweo hapo. Uache tu vinyamanyama viko hapo. Uone kama utaonja chumvi bakuli nzima, ati chumvi unaonja. Ati naonjea watoto. Naonjea watoto wasije wakala mboga bila chumvi. Bakuli nzima unaonjea watoto. Acha kutudanganya. Danieli akaamua kutoka kwa comfort zone. Wakasema hatutakula chakula, tutakunywa maji na mtama. Hallelujah. May God release our grace. Esther chapter number 4 tukimalizia. Esther 4:15 to 16. Esther akaamua kutoka kwa comfort zone. Ni malkia, mke wa mfalme. Na mke wa mfalme wanakula kile wanataka, akaamua kufunga for 3 days. 3 days ameacha chakula cha mfalme, ameacha umalikia, ametoa ile maireni, mikufu, mapambo yote, mapoda kwa anajipodoa, malipstick, mawanja, sijui na nini, macutex. Akasema nimeacha vyote, naenda kwa maombi, najivusha gunia for 3 days. Ataweka kalikiti, amesonga matuta. Na ni mke wa mfalme, hajapaka hata ile ninio, kale kapoda na lipstick, ameng'oa zile kucha za kubandika, mairini yote ameondoa, na yale macho ya hapa hivi, yale mna manyoya yakaga hivi. Inakaa kama windscreen. Samahani, sikuenjoy. Wewe endelea kuweka video vyako vile unataka, shauri yako. Wewe endelea kumkosoa Mungu tu, mwambie Mungu hukunipatia nywele nzuri, acha niweke zangu. Nikukufuru mwili wako. Naambia mwili huu, mwili ungekaa hivi, hizi nywele zingekuwa ndefu zaidi, huu mdomo ungekuwa mwekundu zaidi, hii sura ingekuwa kama jivujivu. Salimia mtu, mwambie mambo mengine tuachie Mungu. Kama roho hajakufunulia, sitaki uende na mambo yako. Unamwambia Mungu kabisa, hii nywele yangu haina maana, acha niweke ile ambayo ninaona iko sawa. Naamua kumkosoa Bwana. Siku ile nitafundisha hiyo. Kuna watu tutavua wigs tuziweke kwa choo. Wacha nisifundishe hiyo. Siku ile nitafundisha kuhusu hiyo kitu. Kuna watu watakataa kusonga nywele. Ndio maana na limit. Lakini Mungu akiniambia niseme, nitaisema tu. Labda haijafika season yake. Hata kuna nguo zingine tutaacha. Tutaanza kuvaa kama Wakorino. Tutafagia barabara zote za Kilifi. Ni Biblia. Maandiko yanasema nguo ya Mungu yenyewe iko kwa oversize. Soma Isaya mlango wa 6 mstari wa kwanza. Hebu nisomee hapo uone. Alafu nimalizie na hiyo. Isaia mlango wa 6 mstari wa kwanza. Katika mwaka ule alipokufa Uzia, alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana, kiliinuliwa sana. Pinde la vazi lake lilikuwa limejaa hekaluni. Pinde la vazi lake, pinde hemming peke yake ilikuwa imejaa. Oversize. Tunyamazie hapo. Tunyamazie hapo. Tukwamie. Useme pastor ameharibu ujumbe. Sijaharibu. Nitakuja kuanzia hapo. Sasa tukianzia hapo alafu tuende kwa mambo ya Irini. Mambo ya Irini hizi na nini na nini na mambo ya wivu ziko katika scripture. Sasa maandiko yamesemaje? Yamesema Esther akaacha vyote akaingia kwa maombi. Inua mikono yako juu. Sema Bwana.